Juu mbinguni wanakuabudu, pokea sifa.
Bwana pokea sifa.
Malaika juu mbinguni wanakuabudu, pokea sifa.
Bwana pokea sifa.
Nasi hapa twaungana tukikuabudu, pokea sifa.
Bwana pokea sifa.
Nasi hapa twaungana tukikuabudu, pokea sifa.
Bwana pokea sifa.
Yesu, pokea sifa.
Pokea sifa.
Bwana
Bwana pokea sifa.
Yesu, jina lako
Jina lako litukuzwe.
Bwana,
Bwana pokea sifa.
pokea sifa.
Pokea sifa.
Yesu
Bwana pokea sifa.
Bwana, jina lako
Jina lako litukuzwe.
Bwana,
Bwana pokea sifa.
pokea sifa.
Wastahili Yesu Mungu wa Israeli, wastahili Yesu.
Bwana, pokea sifa.
Haleluya. Wastahili Yesu, hakuna kama na wewe.
Jina lako litukuzwe.
Pokea sifa mulinzi wa maisha yetu, hakuna kama wewe Yesu.
Bwana, pokea sifa. Yesu, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Bwana pokea sifa.
Jina lako
Jina lako litukuzwe.
Bwana.
Bwana pokea sifa. Wastahili Yesu.
Asante kimbilio, msaada karibu, Mungu mweza wa yote.
Sema asante Bwana kwa rehema yako kubwa.
Tunasema asante na shukrani zikurudi kwa upendo kubwa umekwenda kutenda katika maisha yetu Bwana.
Baba, wewe ni Mungu mwema. Ninahitaji uweza wako, ninahitaji baraka zako.
Tulilala kama wafu, hatukutarajia siku ya leo, lakini Bwana kwa utukufu wako na neema yako unakwenda kutuamsha tukiwa wazima.
Baba, bariki mama yule, bariki baba yule, bariki kijana yule, bariki kila yeyote ambaye anakwenda kupata fursa
Maana Mungu tunasema asante na shukrani zikurudi, kwa kuwa wewe unatosha, unaenea. Wewe ni kimbilio la vizazi vyetu, kimbilio.
Baba, bariki
Hakuna mwingine tunaweza kukimbilia.
na uliongoza.
Akamanda wa vita kwende kutenda kazi na wewe.
Neno lako Bwana lipate kuwa na shabaha kwa ajili ya kanisa lako. Naisema asante nikiamini kwamba ni muda mzuri ambao utakwenda kusema na kanisa lako. Ni muda mzuri ambao utakwenda kuzungumza na kanisa lako. Tusaidie Bwana ili tupate kuzungumza yale ambayo yanatoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba Bwana utatawala kila mmoja. Asante Baba, uko mwema. Ninasema asante Baba nikiamini baraka zako zitakuwa pamoja na mkutano wote mzima. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini hivyo. Amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord again.
Basi wana wa Mungu, ninaamini kwamba muda wetu ni mzuri wa kulisikia neno la Mungu.
I believe that it's a great time to listen to the Word of God.
Na kabla hatujaingia kwenye neno la Mungu,
And before we start,
nitatangulia tu kusema kwamba Mungu awabariki sana kanisa lote mzima kwa jina la Yesu.
may the Lord bless you in the name of Jesus Christ.
Baraka za Bwana ziambatane nanyi.
May his blessings follow you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pia acha niseme kwa mgeni wetu ambaye tumekwenda kumpokea leo,
Let me say to our visitor that we received today,
na tena sio mgeni tena, kwa sababu amemalizia na neno ya kusema kwamba
and he's no longer a visitor, because he concluded by saying,
leo ameamua kujiunga na kanisa hili la Grace Gospel Baptist Church.
today he decided to be one of us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha tu nizungumze ndugu yetu, karibu sana.
Let me welcome you in the house of You're welcome.
Karibu sana. Tunakupenda sana na Mungu atubariki kwa pamoja.
We love you so much, and may the Lord bless all of us together.
Basi tufungue Biblia zetu moja kwa moja
Let's open our Bibles
kwenye kitabu cha Zaburi 133,
in the book of Psalms 133,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Zaburi 133
Psalms 133,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Hapo ndo kuna neno ambayo tutakwenda kulizungumza kwa siku ya leo.
That's the message for today.
Tusome kwa utukufu wa jina la Yesu.
Let's read for the glory of God.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Amen.
Amen.
Basi Mungu atubariki sana, tunaweza kutulia.
May the Lord bless us. We may have our seats.
Ni wiki ya pili tunasoma hii andiko.
It's the second week that we are reading this.
Wiki iliyotutangulia huko mbele
Last week before,
tulisoma hii andiko na tukazungumza neno fulani kwa ajili ya hii andiko.
we read this word and we talked about it.
Basi tulivyoendelea na somo,
And when we kept going on, because of time,
kulingana na muda haikuturuhusu sisi kumalizia hiyo somo.
it was not possible for us to conclude.
Na ndio maana Mungu tena ameturudisha hapa madhabahuni leo
That's why we have to repeat that today,
ili tuendelee kumalizia hii somo.
so that we can conclude this message.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kwamba
It means
andiko hii
this reading,
kama jinsi nilivyozungumza tena wiki ile ambayo nilikuwa tena hapa,
just as I said before,
nikasema kwamba andiko hili ni andiko nzuri sana
I said that it's a good message
kwa sisi wa Kristo,
for us as Christians.
na nikasema kwamba haiwezi kuwezekana kumalizikia tu kwetu sisi wa Kristo,
And I said, it is not only limited to us as Christians.
pia hata kwenye mafamilia zetu inatupasa pia tuwe pamoja kwa umoja, kwa sababu tunapokuwa pamoja kwa umoja ndiyo inatufanya kuwa na muungano mzuri.
Even in our families, we must be united. When we live in unity, that's when we have power.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukisikia mtu mmoja anasema kwamba familia ya mzee fulani ama familia ya mama fulani aidha familia ya ndugu fulani, ile familia iko nzuri sana.
When one person is saying that that family or that particular person or those people, it's a good family.
Nataka niongee kwamba ukiiona hivyo ujue kwamba weko na muungano mzuri,
If you see that, know that they have unity.
weko pamoja, weko pia na umoja.
They are together and they have unity.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Weko pamoja, weko pia na umoja, ndio inaleta msuko mzuri na ndio inaleta mpendezo, ama inaonesha sura nzuri ama alama nzuri hata kwa watu.
They are together and they are united. That's good communion and that's progression, and it gives good image and a good sign to people.
Sasa hii andiko vile vile inatusaidia sana sisi kama Wakristo.
And this reading also is helping us as Christians.
Wakristo ni lazima tuwe pamoja
Christians, we must be together
kwa umoja.
in unity.
Labda unaweza jiuliza, tunaweza kuwaje pamoja kipindi kila mmoja yuko kwake?
Maybe you can ask yourself, how can we be united when every person lives in their home?
Amen.
Amen.
Kila mmoja yuko kwake.
Everybody lives on their own.
Yaani tutaendelea kudumu tu pamoja?
We will worship together.
Aidha tutaendelea tu kudumu hapa kanisani hivi kisi tuko hapa kila siku?
Will we remain in church together?
Lakini nataka nikwambie kwamba sijasema kwa hiyo maana.
But I would like to tell you, I did not say like that.
Nataka niseme kwamba hata uwe kwako na mimi niwe kwangu, kuna kitu ambacho kinatufanya sisi kuendelea kuwa pamoja.
I want to say, even if you are in your home, and I'm at my house, there's something that keeps us united.
Kuna kitu ambacho kinatufanya kutuunganisha ili watu wengine wapate kutuona na kusema kwamba wale wa ndugu ama ile kanisa iko pamoja na iko na umoja.
There's something that makes us to united so that other people witness and say truly those people, that church is together and have unity.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo,
And for that,
mambo kama hayo inatubidi kabisa sisi kuyafahamu.
we have to know these things.
Nataka niongee kwamba
I would like to talk about
Neno la kwanza ni kwamba tunatakiwa kuwa pamoja,
First, we have to be together,
ni kama jinsi tulivyo hapa.
like the way we are.
Kwa macho ya nyama tunaonekana kwamba tuko pamoja,
With physical eyes, you can say we are together.
lakini kwa macho ya kiroho
But with spiritual eyes,
yawezekana mwenye anaweza kushuhudia
it's possible for someone to testify.
ni Mungu ambaye anakujua wewe na mimi. Bwana asifiwe sana.
It's only the Lord who knows our hearts.
Pia kwa matendo na mwenendo na tabia zetu zikisukana ndio zinaonesha kwamba tuko pamoja kwa umoja.
Also, with actions and behavior and how you behave, if they are complete, they show if you are together in unity.
Nikasema kwamba
And I also said,
watu wanaweza kuwa weko pamoja kama hivi, lakini wasiwe na umoja.
people can be in one place, but they don't have unity.
Ina maana kwamba tunaweza tukawe hivi, tunaweza tukawe tunajionesha kwa macho, kwa vikundi, kwa masemo tuko pamoja, lakini utakuja ukuta ndani yetu
It's possible for us to be like this. We show off in our groups, in our words, like we are together. But inside of us,
watu kila mmoja hana vya kwake,
everybody is doing his own things.
anakwenda kuvitafakari kwa ajili ya kanisa ambayo viko tofauti na mwingine.
They reflect about the church differently from others.
Hiyo inamaanisha kwamba tuko pamoja lakini hatuna na nini?
That means we are together, but we are not united.
Hatuna na umoja. Lakini wana wa Mungu, nataka tu niongee kitu kimoja kusema kwamba
But the children of God, I would like to say one thing.
Mungu atubariki, Mungu atusaidie tuzidi kuwa pamoja kwa umoja.
When God blesses us, may God help us so that we keep being united in unity.
Na wakati tunapokuwa na umoja ndio pale ambapo tutakwenda kuwa tunafanya vitu kwa pamoja.
And when we have unity, that's when we will do things together.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa jambo hilo la kusema kwamba watu wanaweza kuwa pamoja na wasiwe na umoja,
About people being together and without unity,
tulienda kusoma andiko ile ya Mathayo
we read in the book of Matthew,
sura ile ya 26 na mstari wake wa 14 tukaenda mpaka 16.
chapter 26, verse 14 to 16.
Tukaenda kuona jinsi wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu, lakini baada ya hapo kukakuwa mmoja wao ambaye alikuwa pamoja nao, walikula naye, walitembea wote, lakini huyo huyo Bwana tena ndio alitoka akaenda kumsaliti Yesu.
And we saw how the disciples were with Jesus. But after that, one of them was with them. They used to walk together, but that person betrayed Jesus.
Ikaonesha kwamba huyo Bwana alikuwa pamoja nao, alikuwa anatembea nao, alikuwa anakula nao, lakini halikuwa hana pamoja nao kimawazo, kifikra na kimipango yote.
It showed that that person was with them. He was walking with them. He was eating with them, but he was not united with them, mentally, physically, and with his plans.
Kwa sababu wanapokuwa na umoja hawawezi kuwa na utengano, hawawezi kuwa na usaliti.
Because if you have unity, you don't have separation or betrayal.
Watu wanaweza kutembea weko pamoja kwa nia moja na kutembelea mamoja.
People can walk together with one decision and with one way.
Tukazungumza kutokana na watu wanaweza kuwa pamoja kwa umoja.
People can be together in unity.
Tukaenda kuongea, tukasoma andiko la Matendo ya Mitume
And we also talked about the book of Acts,
sura ile ya 4
chapter 4,
mstari wa 31
verse 31
mpaka 32.
to 32.
Tukaenda kuona kwamba
We saw that
wana wa Mungu walikuwa pamoja,
children of God were together.
walijihusisha mambo yao yote kwa pamoja, walikuwa kwa umoja.
They did all things together in unity.
Maandiko yanasema kwamba hata na ghala zao
And even with their,
ilikuwa ni moja. Amen.
they used to keep their treasure together.
Amen. Ukiendelea kushuka utaenda kukuta kule chini wanasema kwamba hakukuwa na mwenye alipata shida.
You can see, they say, no person fell into a difficulty because everyone who was facing a challenge,
Kwa sababu mwenye alipata shida walikuwa wanachukua tu kwa ile ghala yao wanamhudumia yule
they used to go to the treasury and they used to help them
moja kwa moja, wanamhudumia.
and to support that person
Kwa sababu ya nini? Walikuwa na umoja.
because they were united.
Walikuwa pamoja.
And also, they used to do everything together.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Walikuwa na umoja pia walikuwa pamoja.
They had unity and they were together.
Na lenye nitawaomba ni kwamba tuwe pamoja kwa umoja.
I would request us to be together in unity.
Amen.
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 Hiyo ndio mambo ambayo nimeinukulu yale ambayo tulizungumza siku ile.
That's what we talked about.
Hii hali ya kuwa pamoja kwa umoja
Being together in unity
ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika
is something that cannot be done
watu wasipokuwa na upendo.
when people do not have love.
Kinachozaa watu kuwa pamoja kwa umoja inakwenda kuzalishwa na tunda la upendo.
What gives birth to unity, it's done by the fruit of love.
Nataka niongee kwamba wewe ambaye uko mwana wa Mungu ambaye uko unanisikia leo,
You as a child of God listening to me today,
ni kwamba mtu ambaye haumpendi, mtu ambaye unachukiana naye, inawezekana hata neno lake hauwezi kutaka kulisikia.
if you do not love a person, a person that you hate, it's possible you don't want to listen to what they say.
Inawezekana hauwezi kutaka hata kusikia pumzi yake.
You don't even to hear how they breathe.
Inawezekana hauwezi kutamani huyo mtu akupita hata mbele yako.
You don't even wish to see them
Kwa sababu ya nini? Huyo mtu una chuki naye.
because you hate them.
Na wakati unaweza kuwa na chuki na huyo mtu, hauwezi kuwa naye na upendo, wala hauwezi kuwa naye pamoja, wala hauwezi kurafikiana naye kitu chochote kile, kwa sababu utamhesabu kama adui.
And if you live with them, you don't love them. You cannot live with them. You cannot do something together with them because you count them as an enemy.
Lakini sisi kama wana wa Mungu, maandiko hayajaturuhusu kwamba tunaweza kuwa na uadui na mtu yeyote yule.
But us as children of God, Bible do not allow us to have hatred.
Maandiko yanatuambia kwamba ni vizuri
The Bible says it's good
tuwe na upendo kwa kila mtu.
to have love towards everybody.
Na kama maandiko yanatuthibitisha kwamba tuwe na upendo,
And if the Bible says so,
ni lazima sisi ambao tunampokea Kristo tuwe na upendo.
we must have love as Christians.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord again.
Basi mwenye anaweza kuwa tayari na Biblia hapo atusomee andiko la Yohana,
You can read in the book of John,
Injili ya Yohana sura ya 13
John chapter 13,
mstari wake wa 35.
verse 35.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amen. Hiyo ni maneno ya Yesu Kristo
Those are words of Jesus Christ.
anakwenda kuiongea kwa wanafunzi wake.
He was talking to his disciples.
Yaani alipenda tu kuwasisitiza kwamba
He was emphasizing that
mkitaka kuwa wanafunzi wangu
if you want to be my disciples,
ni lazima kwanza mpendane ninyi kwa ninyi.
you must love one another.
Amen.
Amen.
Na hili neno huwa naliongea mara kwa mara.
And I say this a lot.
Fasi yoyote unapokuta panazungumzwa wanafunzi wa Yesu,
Everywhere that you see talking about the disciples of Jesus,
ujue kwamba wale wanafunzi wa Yesu sio wale wakina Petro na Yohana tena.
those disciples, it's no longer only Peter and John.
Wanafunzi wa Yesu leo ni wewe na mimi ambayo tumekwenda kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Disciples of Jesus today, it's you and I that we have received Jesus Christ as our Lord and Savior.
Na hii agizo leo hii inatumika kazi kwetu sisi.
And it works today for us.
Sisi ambao leo ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu.
We are disciples of Jesus Christ.
Kwamba tupendane sisi sisi kwa sisi.
Let's love one another.
Na tutakapopendana sisi kwa sisi,
And when we do so,
ndipo watu watatambua ya kuwa kweli sisi ni wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
that's when other people, they will know that truly us are disciples of Jesus Christ truly.
Amen.
Amen.
Ina maana kwamba bila kuwa na upendo hauwezi ukakuwa mwanafunzi wa Yesu.
It means without love, you cannot become a disciple.
Kama una chuki na ndugu yako, kama una chuki na Mwenzako Mkristo,
If you have hatred towards your brother, If you hate your Christian neighbor,
kama una ubaguzi na ndugu yako Mkristo, kama haumpendagi mwingine, jua kwamba wewe haujakuwa mwanafunzi wa Yesu.
if you have prejudice towards your Christian, if you don't love other people, know that you are not the disciple of Jesus.
Lakini leo hii nakutakia neema ya Bwana iwe pamoja nasi leo, tuwe wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
But today, I want to become the disciples of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuwe wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
To be the disciples truly.
Ile hali zote ambazo zinaweza kutufanya tusiwe wanafunzi wa Yesu
Everything that we face to hinder us from becoming disciples to be removed.
itoke, na wakati itakapotoka moja kwa moja tutakwenda kuwa na huu upendo, tutaenda kuwa na umoja pia, tutakwenda kuwa na kwa pamoja, na kila neno na kila jambo na kila tendo tutakwenda kulitenda kwa pamoja.
And when it gets removed, suddenly we will have love, unity, and we will also live together. Through every word and situation, we will do it together.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ni kitu tu ambacho kinatupasa kabisa kukizingatia.
That's the only thing we have to keep in mind.
Hatuwezi kuwa pamoja kwa umoja alafu ndani yetu hamna upendo.
We can live together without love.
Hapana.
No.
Tuangalizie kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
The book of 1 Corinthians.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13
1 Corinthians chapter 13,
mstari wake wa kwanza hadi wa 10.
verse 1 to 10.
Nitaomba msomaji unatusomea vituo kwa vituo.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Amen.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu.
Si kitu, simamia kwanza hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maandiko inakwenda kutuambia kwamba
We are reading,
hata nikisema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo ni kama bure.
even if I speak in tongues of men and angels, if I do not have love, I am only a resounding gong.
Yaani hakuna faida yoyote.
There's no profit.
Yaani upendo ndio kitu cha muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho.
Love, it's an important thing in our spiritual life.
Upendo ndio inatufanya sisi
Love makes us
kuwa na ule msuko mzuri.
to have good direction.
Hali ambayo inaweza kufanyika ya kutokupendana, ujue kwamba hiyo hali ambayo ikitokea, ujue kwamba hiyo sio tena mapenzi ya Mungu.
The state of not loving one another, know that if it happens, it's not the will of God.
Yaani hiyo itakuwa sasa labda ni mapenzi ya shetani.
It will be the will of the devil.
Na sisi kama sisi ni wana wa Mungu, sisi kama sisi ni Wakristo, sisi kama sisi ambayo tulimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima tuwe na upendo ili tupate kuwa na umoja kwa pamoja.
And if you are truly the children of God, if you are Christians, if we receive Jesus as our Lord and Savior, we must have love
Bwana asifiwe sana.
so that we can have unity.
Hata tuseme kwa lugha, hata yani maandiko yanaendelea kusema pale chini kwamba hata tuseme kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu, kama hatuna upendo ni bure.
Even if we speak in tongues, tongues of men or angels, if we don't have love, it's in vain.
Hata kama tunaweza kuwa na imani timilifu
Even if we have faith
ambayo inaweza kuhamisha hata milima,
that can move mountains,
kama hatuna upendo ni kitu bure.
if we don't have love, it's in vain.
Yaani hata unaweza ukafanya miujiza ya aina gani, hata unaweza kusimama mbele za mapepo, pepo toka na pepo anatoka.
Even if you can perform miracles, you can also rebuke devils,
Hata kama unaweza kufanya vitu vya ajabu, miujiza makubwa, lakini kama hauna upendo ndani yako ni bure.
any miraculous things. If you don't have love inside of you, it's in vain.
Inataka kusema kwamba parapanda ikilia, kama hauna upendo ni lazima utabaki.
It means that when the trumpet sounds, if you don't have love, you will remain.
Na sisi nia yetu ni kwamba
And as our goal is that
tuandae, tuandaane, parapanda ikilia, angalau Kama kutakuwa nafasi ya kumuona fulani wangu huyu, hata na wewe unaweza kufurahi unaona Pastor Manase tuko jambo Pastor.
to prepare one another. When the trumpet sounds, If there's a place for me to see my neighbor, see Pastor Manasseh,
Ni kitu kizuri sana. Na mimi nakuona mama, dada, papa.
it's a good thing to see this sister, this father.
Kama hiyo nafasi ingekuwa kule mbinguni, ingekuwa vizuri sana tufike, yani tufike kule sisi wote na kila mmoja afurahie mwenzake.
If it's possible in heaven, it's a great thing to see one another and be happy.
Ingekuwa kitu kizuri sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hilo ndo tunalihitaji.
That's what we want.
Tunahitaji kanisa la Mungu liwe na imani timilifu.
We want to have a true faith, to have power,
Tuwe na nguvu na uaminifu wa kusema kwamba
and also to be faithful.
hali na maisha yetu ya kiroho,
Our spiritual life,
hata parapanda ikilia, ni lazima tutaenda mbinguni, tutamlaki Bwana hapo peponi.
when the trumpet sounds, truly we will go to heaven.
Bwana asifiwe sana.
We will go to heaven.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ndio gisi mambo ilivyo.
That's how the things are.
Kuna faida
There's also a profit
ya kuwa pamoja kwa umoja.
of being together in unity.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna faida ambayo tunaweza tukaipate
There's a profit that we can gain
ya watu kuwa pamoja kwa umoja.
for people being together in unity.
Labda unaweza kufikiri kwamba kuwa pamoja kwa umoja,
You can say being together in unity,
labda inanipondea muda, labda inanikosesha mimi kufanya mambo yangu binafsi,
it's wasting my time. It's making me not do my things.
labda ndio inaweza kunifanya mimi hapa maisha yangu hapa Amerika kufilisika sana ama kuharibika.
It's hindering my success here.
Lakini nataka nikuambie kwamba maisha yako ndio kuboreka zaidi.
But I want to tell you, your life will be better.
Maisha yako ndio kuboreka zaidi.
That's when your life will be better.
Kwa sababu unapokuwa pamoja kwa umoja na wenzako, kwanza cha kwanza faida tu ni kile kicheko.
When you live together with your people, first you will be happy.
Amen.
Amen.
Kicheko, yani unamuona mwenzako unakuwa kama unajiona hata mwenyewe.
Laughter. You see your neighbor and you feel happy.
Ukimuona ndugu yako hapo unafurahi kama vile labda hamwezi mkaachane.
If you see your brother, you feel happy as if you cannot leave them.
Unakwenda kukuta tu yani una muda wa kuona kwamba hata huyu mtu yani unajisikia tuko furaha kama vile mnaweza kuendelea kuongea ongea.
There's a time this person, you feel happy and that's you can speak.
Hiyo kicheko ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu mtazungumza kwa pamoja, mtacheka kwa pamoja.
That laughter is an important thing. You will talk, you will laugh together,
Kama ni kuhimizana mambo ya kiroho mtahimizana kwa pamoja, kama ni kuhimizana mambo ya kimwili mtahimizana kwa pamoja.
you will also teach one another. You will also achieve success
Kwa sababu ya nini? Muko na ile kicheko,
because you have that laughter.
muko na ushirikiano mzuri, muko na kicheko, yani kila mtu anafurahia mwenzake.
You have that togetherness in you.
Jambo lingine la kufuatia
Something else,
ni kwamba mnapokuwa pamoja kwa umoja, watu wanachukuliana pia mizigo.
when you live together in unity, people, the burden becomes less.
Yaani wakati tunapokuwa pamoja kwa umoja, unapoona ndugu yako
If you are together in communion, if you see your neighbor
anahangaika, labda
facing a challenge,
ana usumbufu wa kitu fulani kinamsumbua,
they have a particular difficulty,
lakini kwa sababu mko pamoja kwa umoja, mnaongelea kwa pamoja, mnaongelea kwa furaha na amani, utakuja kukuta mnakaa mnajaribu kuongea, na vile mnavyoongea unakuja kuona hapana, ndugu yangu, kwa kufaulu hii jambo ni lazima kuwe hili, ufanye hili, ufanye hili na lile, na utaenda kuona hiyo tatizo inaisha.
because you are together and united, and you do things together, you talk in peace and happiness. When you talk, it becomes easy. For you to achieve this thing, you must be like this, do this, do like this and that, and it will be solved.
Unaweza kumsaidia ndugu yako kihali na mali, yani kimaarifa, pia hata nguvu zako za mali unaweza kumsaidia.
You can help your brother in physical things, through wisdom, without even spending your finances.
Amen.
Amen.
Lakini nawashukuru sana kanisa la Grace Gospel Baptist Church kwa hii jambo.
The Church of Grace,
Mungu ametumimina hiyo baraka. Bwana asifiwe sana.
the Lord has been helping us with blessing.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hili jambo Mungu ametumimina hiyo baraka, kwa sababu siamini kama kuna ndugu yetu ambayo huwa anahangaika na sisi tupo
Praise the Lord. The Lord has been blessing us. I don't believe that we don't support one another.
tunachukuliana hiyo mizigo.
We also support.
Na ninataka tu kuambia kwamba Mungu wa mbinguni azidi kukuza hiyo karama ya huruma na upendo ndani yetu.
And the Lord in heaven may keeps growing that fruit Of love and mercy.
Kwa sababu ni ile ambayo itakwenda kutufanya hata na wandugu zetu wanatusogelea vizuri na wanatupenda, na sisi tunawapenda, na wenyewe watatujali na sisi tutakuwa tunawajali.
It will also bring other people to church.
Hilo kabisa na nafurahia sana kanisa la Grace.
And I'm happy about that.
Mungu awabariki sana kabisa.
May the Lord bless you so much.
Hilo jambo muda wote. Kuna wenye wanakosaga hata kupata usingizi.
Every time.
Kuna wengine wanakosaga hata kufanya shughuli zao.
Some people do not even sleep.
Afadhali aende amfanyizie ndugu yake. Yaani simu ikishapigwa tu, mama mie hivi nakosa sijui na nahitaji kwenda sokoni lakini nakosa hivi.
They go and support others. Even if the phone rings and they lack something, the car is there and it goes to the market.
Gari inafika, mama twende sokoni. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni jambo la muhimu sana.
That's an important thing.
Ni alama ya kuonyesha kwamba tunapendana.
It's a sign of love.
Ni alama ya kuonyesha kwamba tunapendana na tunajaliana.
It's a sign that we love one another and we look for one another.
Yaani matatizo ya mwenzako unaichukua kama ni ya kwako.
You take someone else's challenge as yours.
Unaweza enda kuona ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, sura ya 4 na mstari wake wa 34 kwa 35.
The book of Acts, chapter 4, 34 to 35.
Utaenda kuona kwamba hao wanafunzi wa Yesu
You will see that disciples of Jesus,
walikuwa na ushirika wao ambao walikuwa nao.
they had communion.
Maandiko yanasema kwamba wenye walikuwa na hazina zao huko walileta, wenye walikuwa na mauwanja waliuza, wenye walikuwa hivi wakaweka kwa pamoja, wakawa wanasaidizana hivyo.
The Bible says that they even sold their lands and finances to help one another.
Hiyo ni njia nzuri sana ya kusaidiana. Na ninaamini pia hata na sisi hivyo vipo.
I believe us also, those things are there.
Nakumbuka hapa jana jana tulikuwa na msiba hapa, michango ilifanyika.
I remember yesterday we had funeral
Bwana asifiwe sana. Bwana wabariki sana.
Amen.
contributions, and may the Lord bless you.
Ilifanyika hapa siku kidogo hivi kuja kuhesabu madala.
Few days we counted things.
Dala zikamwagika, tulizihesabiliwa hapa wiki iliyopita.
We counted a lot of money last week.
Na hiyo ndio jambo la msingi sana.
And that's a good foundation.
Na nataka kuhakikishia kwamba msifikiri kwamba mnaharibu pesa zenu wala mnakwenda pesa zenu hazina kazi.
Do not think you're wasting your money,
Hapana, mnazipanda.
or maybe you're not doing anything. You are sowing.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord bless you.
Mnazipanda.
You are sowing.
Ni lazima siku ya mavuno ipo.
And you will reap one day.
Bwana atawalipa.
And the Lord will repay you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Wangapi ambao wana hiyo roho ya upendo?
How many people do have the heart of love?
Mbarikiwe sana.
May the Lord bless you.
Naamini hilo ni kanisa nzima tunapendana sisi kwa sisi, na Mungu atubariki sana kwa neno hilo.
We love one another. And may the Lord bless us.
Amen.
Amen.